Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi. Nimetoka kuletea habari kwamba Mange Kimambi bwana amegoma kuizungumzia issue ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii ya familia moja kuweza kupata tatizo la mtoto wao wa kiume mwenye umri wa miaka 6 kuweza kulawitiwa na mtu ambaye anadaiwa ni mwalimu wake ambaye anamfundisha, moja kati ya walimu ambaye wanamfundisha shuleni kwao huko huyo mtoto anayesoma anakosoma kwa jina la Mwalimu Ima. Huyo mwalimu ambaye kamlawiti huyo mtoto anaitwa Mwalimu Ima. Sasa Mange Kimambi bwana akagoma kuizungumzia issue na akasema kwamba yeye aweze kuzungumza mpaka atakapopata maelezo kutoka kwa familia. Sasa amekaa amefikiria, akaona hebu wacha aje atoe kitu aseme neno kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Sasa Mange Kimambi yeye bwana, kitu ambacho amekuja na kukisema ni ametoa lawama kwa familia, ametoa lawama kwa wazazi kwamba inakuwaje mtoto ana miaka 6 alafu anakuja nyumbani anatembea kama na majipu makalioni, then mzazi anaanza kumuuliza maswala ya kipuuzi eti imekuwaje, anachekacheka. Anasema kwamba mtoto wa miaka 6 unashindwa kumkagua mpaka uanze kumhoji badala ya kumuinamisha na kumkagua, si mtoto wako. Sasa Mange Kimambi amekuja na kusema kwamba so many people failed this baby. Mbali na huyo aliyemfanyia mtoto hiko kitendo, familia nyumbani pia inatakiwa kutiwa ndani. Unaona bwana. So hapa kwamba bwana, mbali na wale ambao wamemfanyia unyama huyo mtoto, basi na familia pia inatakiwa kutiwa ndani. Anasema wewe mtoto wa kiume, wewe mtoto wa kiume wa miaka 6 anakuja nyumbani anatembea kama na majipu matakoni, theni mnaanza kumuuliza maswali ya kipuuzi na sio kumvua nguo na kumcheki. Mtoto anajisikia vibaya. Mtoto wa miaka 6 anajua kujisikia vibaya. Au hapa anasema kwamba eti mtoto atajisikia vibaya. Mtoto wa miaka 6 atajisikia vibaya. Kujisikia vibaya kivipi? Wacha ajisikie vibaya tu. Kuna wazazi wa hovyo sana isee. Hili kwamba hii ilishatokea kwa binti wa ndugu yangu kipindi bado niko Bongo around mwaka 2012 ndo nakaribia kuhama kuja Marekani. Mtoto wa kike katoka shule anatembea anapanua miguu. We, mimi na mama yake tulipaniki, tulimvua nguo, tukamlaza kitandani, tukamcheki kila kona zote kabla ya kumuuliza swali lolote lile. Anasema luckily it turned out to be nothing. Anasema mtoto alidondoka tu vibaya shule. We, mtoto ni mzee mwenyewe kwa uchungu, alafu nishindwe kumcheki kwamba nishindwe kwamba alafu nishindwe kumvua nguo kumcheki the moment I think something is wrong. Anasema ushauri kwa wazazi, tafadhalini jamani, tufundisheni watoto toka wana miaka 3 au hata 2, mfundishe kuwa kama mtu akimgusa sehemu za siri au kumvua chupi apige ukunga na kusema kwako. Anasema tena mwambie hata mtu akikutishia mimi nitakulinda. Usipomfundisha mtoto anajuaje ni vibaya mtu kumshika huko? Mimi dengi yangu alikuwa old school, ila baada ya huo unyama kuanza he took action fast. Last born wetu wa kike alifundishwa toka yuko na miaka 4, mtu akimgusa tu huko kitaa piga kelele. Anasema kwamba na uje kusema, mpaka ikawa kero huyo mtoto. Anasema kwamba kitu kidogo tu kitoto kina kwambia wewe usiniguse hapo nitakusema. Yani hata kumwogesha ikawa shida, mtoto anakutishia kukusema. Mimi personally miaka 2 iliyopita kulitokea na skendo sehemu nayopeleka watoto wangu for summer camp, kuwa kuna mtoto alikuwa molested. Sawa kwamba we niliogopa nikawakalisha chini wanangu, nikaanza kuwauliza did something happen there? Kwamba did someone there ever do anything or touch you? Sawa kwamba wanangu waliniangalia kama vile Nimechanganyikiwa. Like what are you kwamba like what are you even talking about? Nikamwambia I don't care, mnione chizi, ila I have to ask you. There are evil people out there. Anasema if someone ever touches you in any way, anasema you have to scream and tell me immediately. Watoto walicheka na kuniambia I watch too many movies. Anasema kwamba kama nilivyoambia mwaka jana, nawaambia tena na mwaka huu, nawaambia tena na leo, mzazi chunga kalio lako, chunga na kalio la mtoto wako, period. Ni ujumbe wa Mange Kimambi. Yakaja akasema sema wewe kiazi, nikisema mie mihogo nina mizizi. Wazazi wameonyesha kiasi gani hawakumzingatia mtoto. Kwa sababu kwamba yani nimesema hivi kweli, wazazi, mtoto anatembea tofauti, alafu namwacha namuuliza siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, bado namwangalia tu. Wazazi sasa hivi tuko busy na kutafuta hela kuliko kuangalia watoto na kuwafuatilia. Kwa sababu kwamba kabisa, yani najiuliza hata mimi inakuwaje mtu kwanza miaka 6 anapita wiki hujamuogesha? Dunia ya sasa bwana. Kwa sababu kwamba na kumchapa juu mtoto wa miaka 6 inabaki sana kwenye kumbukumbu zake. Kwa sababu kwamba ni uzembe wa wazazi kabisa. Mungu atulindie vizazi vyetu. Kwa sababu kwamba mama yake mpaka anampiga tayari alikuwa ashaharibika kufikia hatua ya kushindwa kuzuia haja. Anasema tuseme tu alianza kufanya shule siku ya kwanza alipofanyiwa nyuma, huyo mtoto alikuwa strong kiasi cha kukaa, kwamba kiasi cha kukaa basi na kufikia nyumbani na kutembea vizuri bila shida. Miaka 6 mzazi hamuongeleshi hata hamuogeshi hata siku moja. Yaani kwa kweli Mungu atusaidie wa mama. Tusiseme kwamba tusimame katika zamu zetu pasavyo. Nasema kwamba vinginevyo watoto hawatakuwa salama.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.